Twende.
Aha.
Tuanze na huyu Trezor.
Tulizo. Mimi nilikuwa nafikiri Rema ungeniruhusu niwashushe wote.
Uwashushe leo.
Na nawashusha pap kuanzia timu hizi zingine ndogo ndogo hizi nini, alafu baada ya hapo sasa wewe utachagua utastiki wapi.
Mimi nataka tustiki hapo kwa ubaya ubwela.
Tutastiki hapo. Yaani hiyo mimi makochi yote na makofia zote nakuachia, lakini nataka nikushushie kwanza ule mkeka kidogo.
Haya twende.
Ehe. Bwana, unaifahamu Tabora United? Tabora United bwana, wameenda Nigeria na Ghana huko. Wamechukua wachezaji, wamekuja kuwalaza hapa mjini. Wanao kibao Ukonga huko.
Kama kawaida yao.
Ukonga huko kibao.
Ukonga sehemu gani? Mombasa ama?
Mimi sijui ni Ukonga ipi, lakini wameleta nyota wengi sana wa kigeni.
Ehe.
Sasa baada ya kuona hivyo Namungo wameingia ndani ya timu yao wanaibomoa. Heritier Ebeneza Makambo, nyota wa zamani wa Yanga, ataichezea Namungo msimu ujao.
Aha.
Ehe. Wakati huo huo kiungo mkongwe Simba wanamjua vizuri sana Jean Munganga, aliwavuruga sana kama unakumbuka. Yes, Nelson Munganga anaitwa Jean Nelson Munganga,
Nelson.
Ah.
ataichezea Namungo msimu ujao. Umeona?
Makambo na Mungo.
Ehe, na Makambo na Mungo. Ehe, Munganga na Mungo.
Tabora United hiyo.
Ehe, Tabora United hiyo. Watu wanaibomoa mdogo mdogo. Yes, wanabeba wachezaji na kuondoka, lakini Tabora haitakuwa kinyonge. Tabora kama kawaida yao wana wachezaji wengi. Kesho nitawaleta hapa. Kesho
Kwa hiyo katika wachezaji ambao umepata taarifa zao ni hao wawili, Makambo na Munganga, ambao wanakwenda Namungo pale.
Ehe, tulia sasa. Hapo hapo Tabora United. Offen Chikola, Rampard wa Morogoro, Yanga.
Anaenda Kariakoo.
Miaka miwili. Aliwapiga chuma ngapi ile siku?
Chuma moja.
Ehe, sasa basi kwenye tetesi huyu mtu anaenda Yanga.
Offen Chikola. Yanga.
Yanga nao wacheki na mtu. Yanga wakatoka hapo hapo tua Singida Black Stars.
Ah. Ehe.
Pale Singida Black Stars, Arthur Bada, mwananchi, kiungo mshambuliaji huyo.
Ehe.
Ehe, tetesi sema huyu ni mwananchi na no, Arthur Bada, so nitakupa story yake.
Jonathan Sowah. Ehe.
Ehe, Arthur Bada, mwananchi huyu jamaa. Na kama itoshi, mtu mwingine mwenye nafasi kubwa ya kutua Jangwani kutoka kwenye hiyo timu, Kelvin Nashon Naftali. Dili lake Januari lilifeli huyo. Nafikiri unakumbuka vizuri.
Kelvin Nashon.
Ehe, Naftali. Sasa naye ana nafasi kubwa. Wakati huo pia na yule golikipa ametajwa tajwa naye kama yule jamaa wa Jangwani ataamua kusepa. Kwa tajwa tajwa maana kama jamaa anaondoka anatua.
Golikipa wao yule ambao alimpeleka Black Stars.
Sasa hiyo tuipoteze kwanza. Lakini Singida Black Stars wao wanamchungulia golikipa wa Ubaya Ubwela.
Ah.
Ushamjua yule golikipa anaitwa alipita KMC, anaitwa nani?
Huyu
Tanzania Prisons, Hussein.
Abeli Hussein S.
Hussein Abel.
Yeah.
Yes, wanamchungulia, inaweza kama msimu ujao tukamuona pale kwa sababu mwenzie aishi si ameenda Azam. Sasa yeye atakula kona ataenda wapi?
Nimeona meneja wake ameshusha bonge la mkeka la Aishi Manula. Linachosha kusoma lakini.
Ungesoma tu ama Alilambana atakuwa atakwambia kitu.
Ali atatupitisha kidogo hints atupe za meneja alizomsifia mchezaji wake.
Basi huyu mwamba
Hussein Abel anaenda
Hussein Abeli yeye anahusishwa kutua Singida Black Stars.
Singida.
Yes, Black Stars msimu ujao.
Ehe.
Tunaenda taratibu hivyo hivyo.
Ndio.
Kule Ivory Coast kwenye kikosi cha ASEC msimu uliopita kulikuwa na jamaa mmoja hivi anaitwa Celestine Ekua. Wao wanamuita Ekas yule wa Faransa wanapotamka bana, unajua majina ya Kifaransa na nikimbiza kimbiza kidogo. Kwa sababu niliacha kozi njiani ya kusoma Kifaransa. Tulikuwa tunasoma mimi na wewe nakumbuka.
Na bado tunaendelea unajua kwa ajili ya Chani na Afcon Ehe.
Ndio. Sasa huyu Celestine Oka msimu uliopita alihusika kwenye mabao 17.
Celestine Okra.
Ekua anaandikwa.
Lakini tunatamka Okra. Au tunatamka hivyo Ekue.
Hapana, so Ekwa. Eti bana, itabidi tuguge kwa kwanza kwa Kifaransa pale.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Ili tupate jina kamili.
Celestine
Huyu bwana huyu anatajwa kusaini miaka miwili Yanga kwa sababu alikuwa kwa mkopo ASEC kutokea Zoman FC. Yeah. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna siku alilambana alikuwa anamzungumzia Mohamed Doumbia hapa.
Yeah.
Sasa kwa taarifa tulizonazo Mohamed Doumbia naye ni mwananchi, huyu ni central midfielder. Naye ni mwananchi msimu ujao, yani
Uso wa Black Stars huyu.
Ngapi?
Yule na Mamadou Doumbia.
Mamadou Doumbia huyu ametoka Europe.
Yes, huyu ni mwingine.
Ah, so yule Mamadou Doumbia.
Achana yule beki la chani.
Achana na yule, achana na yule, achana na yule, huyu ni mwingine.
Ah. Okay.
Huyu ni mwingine kabisa, ni central midfielder huyo.
Yeah.
Naye kwa wananchi pale. Umeona, unajua wananchi wana Nafikiri wana lengo lao baya kwa Simba kwa sababu wameshaifunga Simba mara ngapi mfululizo?
Sasa kama Mwayombo hao wananchi mpaka hivi sasa wana hizi 1 2 3 4 5. So ina maana kuna watu tayari ambao wameshapewa thank you.
Sikina Musonda tumeona
Musonda si moja, alafu Musonda kawawai.
Sasa wapo wengine. Tusubiri. Sasa tukitoka hapo bwana, tunaenda Simba. Simba bwana, Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nao bwana hawako kinyonge. Kuna nyota mmoja hivi anaitwa Mofose Treso Karidiora.
Ndio huyo sasa.
Bwana huyu jamaa aliwika sana ASEC pale misimu miwili iliyopita. Fanya vizuri sana ASEC. Akaenda zake Misri, mambo yamekuwa magumu. Inasemekana Simba bwana wametua hapo. Yaani Simba wamefika, nyota huyu msimu ujao ataichezea Simba.
Okay.
Aha, ataichezea Simba. Lakini story nyingine kubwa zaidi. Bwana yule kijana ambaye Simba wanampenda kuliko wote, Elie Mpanzu. Anagombaniwa Ulaya huko.
Sasa tulia sasa kwenye Elie Mpanzu.
Bwana amepita ASEC. Baada ya kufanya vizuri ASEC, Haras El Hadudi ya Misri wakamnunua. Umeona? Huyu ni kiungo mshambuliaji. Ni winga ambaye anapenda zaidi kucheza kutoka upande wa kulia. Amekuwa akipata mafanikio zaidi akicheza huo upande wa kulia. Msimu uliopita hana takwimu bora sana pale Misri kwa sababu mambo yalikuwa magumu kwake, lakini ni mchezaji mkubwa ambaye akija kwenye mpira wa Tanzania mimi naamini ana nafasi kubwa ya kufanikiwa, hasa ukifuatilia trending ya wachezaji wanaotoka Ivory Coast wengi wanafanikiwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, wanafanya vizuri. Unakumbuka hata mtu kama Khalid Aucho amecheza Misri, hakufanikiwa sana, lakini alipokuja Tanzania
Yes.
kafanikiwa.
Yes, kafanikiwa. Kwa kwenye mpira wa miguu inawezekana ukafeli Misri, lakini ukatua kwenye nchi kama Tanzania hii ukafanya vizuri, kila kitu kinakuwa sawa. Japokuwa pale Simba pia licha kwa yeye anahusishwa kuja, labda usiutaniruhusu nimalize.
Maliza tu.
Aha. Kuna wachezaji Simba wanahusishwa kuondoka pia na kuongezea hii. Leonel Ateba anapewa thank you kwa kikao ambacho wanasema walikaa juzi. Kuna mtu kama Chemalon anapewa thank you.
Leonel Ateba.
Kuna mtu kama Valentine Ouma yule mlinzi wa kushoto anapewa thank you. Umeona? Kuna kiungo Augustine Okejepha anapewa thank you.
Okejepha.
Yes, Dibla Fernandez Mavambo anapewa thank you naye. Yes, hawa ni wachezaji ambao Simba inataka kuachana nao kwa taarifa ambazo nimezipata mimi za ndani.
Aishi Manula.
Tayari hiyo inajulikana. Na wengine ambao wanatajwa pia kupewa thank you ni Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, Mzamiru Yasini.
Mzamiru, Shomari.
Yes, wanatajwa.
Mzamiru huyu bwana ilikuwa ni must go tu. Na mwaka mzima hujapata hata dakika mbili za kufanya warm up.
Hawa bwana Sasa hawa wote yani Shomari unaona anatajwa hapo, Mohamed Hussein naye anatajwa hapo kwa kupewa thank you. Na kuhusu huyu Mohamed Hussein nasikia bana ndugu zao upande wa pili wanamuinda kinoma noma. Si hadi saini bana.
Twiga na Jangwani?
Wakichelewa Yani kama Simba wakichelewa kumsainisha Wanamchukua.
Twiga na Jangwani wanamchukua. Bwana huyu ni Mwayombo akitupa hizo hapo za ndani. Sasa mimi napata mashaka kidogo hapa kwa Simba hii.